Asante sana. Naona kama wenzangu wamenimaliza maneno. Ni kwamba Africa Leading Women Impact ni organization ambayo inataka kumuinua mwanamke katika mambo ya gender equality. Kuna mambo ya usawa pia. Tuna vitu vingi ambavyo tunategemea kuvifanya. Kuna mambo ya usawa ile 50-50, sana wanawake wapate ile asilimia 50-50 kama ilivyokuwa wanaume. Lakini ukiangalia hapa kuna wasanii ambao wanafikisha wasanii wakubwa kwenye industry tofauti tofauti. Hawa wasanii tayari wameshainuka, wameshafahamika, lakini tunataka pia waweze kuwezeshwa kiuchumi. Wasanii hawa waweze, sio wawe na majina makubwa tu, wasanii waweze kutengeneza na wao pesa, biashara yao, viwanda, kama nchi inavyoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo utamkuta kwa mfano labda Maya yeye anauza mabegi. Sasa hii Africa Leading Women Impact inataka kumfanya Maya atoke pale kwenye kuuza ma handbag tu peke yake, aweze kutengeneza kiwanda cha kutengeneza ma handbag hapa hapa nchini badala ya kuagiza labda kutoka nje, kama vile serikali yetu inavyolenga nchi yetu kuwa kwenda kwenye viwanda. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tutavifanya, na pia ni kuwawezesha pia wakina mama wengine ambao wako vijijini kule wanaishia kuona hao wasanii wa kike kwenye runinga. Tunataka nao tuwatoe kule, nao waingie wapande kutoka chini. Kama mtu alikuwa hafanyi biashara yote, hajui biashara yote, hajui yeye kama mwanamke atasimama vipi. Ndio maana ile tunasema tunataka wanawake wote tuwainue, twende juu na sisi ili tupate ile 50-50, twende kwenye gender equality, kueleweshana, kuwe na viwanda, kutengeneza vitu, kutengeneza sijui kama hata hizi t-shirt tulizovaa, kutengeneza vitu vyovyote ambavyo tuviingize sokoni tuweze kujiongezea kipato kupitia ujasiriamali wa kazi zetu za mikono na kazi zetu zingine ambazo tunaendelea kuzifanya za sanaa, na kumwezesha msanii mwingine naye aingie kwenye sanaa. Leo atataka labda awe kama Johari. Johari yeye ni nani? Johari kafanya nini? Yani lazima tuangalie, amsome Johari amefanya nini kwenye film. Kwa hiyo na yeye Johari aweze kumvuta mtoto mwingine wa kike labda aliyokuwa kwetu Kigoma, aweze naye kutoka Kigoma aweze kuwa kioo cha jamii, aweze kutengeneza filamu kama Johari, au aweze kucheza filamu kama Johari, au aweze kucheza mpira, au aweze kufanya kitu chochote. Hiyo ndo lengo kubwa la sisi na wanakamati. Asanteni sana.
Haya, yetu tatu, Tabu Mtingita.
Makofi tafadhali. Sijui hata ninachokiongea. Hey guys, I'm okay. Da, labda niongee kitu ambacho kimenifanya mpaka leo niwepo hapa. Kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam da haikuwa kazi rahisi sana. Kwa hiyo hata mimi nataka niwaambie watu, kuna watu wanataka kujifunza kupitia mimi, nilifikaje hapa, nilifanya nini hapa nilipo. Sura yangu mnaiona mzuri, imechangamka, lakini kwa sababu ya kupata fursa mbalimbali. Nimefurahi sana kujiunga na hili kundi. Tatizo hili kundi lina jina la Kiingereza, kwa hiyo nami Kiingereza kidogo naongeaga Alhamisi tu. Kwa hiyo nimefurahi na nimependa, na mimi nitakuwa mmoja wapo ni chachu ya kuwaambia watu nilifikaje hapa. Wengi wanataka kujua. Unakuta mtu anakuambia mimi Tabu nataka niwe kama wewe. Unataka kuwa kama mimi unajituma? Unataka kuwa kama mimi nani? Unaingia kwenye akaunti yako unakuta alichoposti sio hicho anachotaka kuwa kama mimi. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa sisi wanawake kufikishana mahala ambapo patakuwa ni pazuri, patatujenga, tutathaminika. Na sifa ya mwanamke ni kupewa thamani, hamna kitu kingine. Ni hayo tu, asanteni.